Unakuja kutoka kwa shemeji yako na kanga?
Nilikuwa nafanya usafi, chumba ni kichafu.
Usafi na kanga? Unafanya usafi kwa shemeji yako na kanga? Sawa mke wangu.
Mbona tabasamu hivyo baby?
Mr. Tabasamu wakati unakuona mke wangu. Unafahamu jinsi gani ni muda mrefu kiasi gani siona uzuri wako kwa ndani.
Nakusikia.
Kona yake ya kutabasamu tu. Maana nimekaa tu bafuni kidogo naoga. Nakumisi sana mke wangu.
Mimi pia baby.
Ni muda mrefu sana.
Baby. Leo umenikamia kweli kweli jamani.
Usijali mke wangu. Utapata zaidi ya hii. Mwanzo ubizi wa kazi ndio unasababisha. Ila kuanzia sasa utaenjoy sana.
Afadhali jamani, makebo baby. Oh, baby. Nilishe basi.
Unapenda kulishwa kama mtoto? Unajisikia raha kulishwa kama mtoto?
Oh, sasa msideke kwako ndipo nani tena baby.
Mbona namuonea wivu kiasi hiki? Ina maana nishaanza kumpenda.
Haya, ngoja ushibe. Ukishiba wewe na mimi nitakuwa nimeshiba.
Nini? Baby, nimeshashiba.
Umeshiba wapi? Chakula bado kingi kabisa hiki.
Na
Ah, basi kama umeshiba nige.
maintain. Chumbani. Shemeji yupo hapo.
Vipi, uko sawa?
Niko sawa.
Baby, no, zamu yangu nakuisha wewe hapo. Sio kila saa mimi tu.
Ukishiba wewe inatosha, sio lazima.
Kwa nini ulifanya nikupende wakati wewe ni mke wa mtu? Halima.
Baby. Baby.
Nataka tena.
Unataka nini?
Wewe naye mtu mzima wa kuniuliza nataka nini?
Ndio unataka nini baby? Si uniambie.
Utu uzima wote wa kuniuliza mimi nataka nini kweli? Umeshindwa kujiongeza?
Unataka tunda?
Sasa kumbe nini?
Oh, ni la kwako tu mpenzi wangu. Siku zote.
Mpenzi. Wewe unachokupendea. Asante sana mke wangu. Anasema asante Mungu kwa kunipa mwanamke mwenye upendo kama wewe.
Usijali mume wangu. Mimi nipo kwa ajili yako, nihakikishe uko nadhifu na mwenye furaha siku zote.
Nashukuru sana mke wangu.
Leo sio kurudi basi. Nakuandalia kitu kizuri. Si ndio baby? Au? Thank you baby.
Ah.
Take care kwa kazini kwa. Sawa.
Siwaze mke wangu. Kuwa na amani.
Bye.
Kapike huko.
Nitakumisi.
Kaka.
Yeah, vipi kaka?
Naona umepoa.
Ndio bwana, niambie.
Ndugu yako bwana, acha niingie kwanza kwenye miharakati kama kawaida yangu. Unajua muda huu.
Sawa, lakini nilikuwa nakumbushia lile swala. Unajua chuo kinakaribia kufunguliwa. Kwa ule mkopo una umuhimu mkubwa sana. Ili nikalipe ada, masomo yaendelee.
Ndugu yangu, hili swala hata mimi mwenyewe bado niko kwenye harakati ya kulifuatilia. Sababu nafahamu umetoka kijijini kwa ajili ya kuja kusoma.
Yeah.
Sio jambo jingine. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitalihangaikia kwa ukubwa zaidi tufanikishe ili uende shule.
Ni kweli. Sawa.
Sasa haya, kaa vizuri na shemeji yako eh.
Baadaye. Hamna shida kaka.
Okay.
Hivi Halima, unanichukuliaje mimi?
Kivipi yani?
Unataka kuniambia haujui chochote kinachoendelea? Hivi unajua mwanzo mimi nilikuwa sina mpango kabisa wa mapenzi. Na niliyajua haya yote. Najua sinaga bahati katika mapenzi. Maana nikishaanzaga kumpenda mtu, huwa naishaga kuumia tu. Nilikuwa sihitaji kabisa kuwa na wewe. Lakini wewe Halima ndo ulifanya kila kitu ili niweze kuwa na wewe. Mpaka nikabahatika nikalionja tunda lako. Alafu nimeshanogewa. Unakuja unajibebisha mbele yangu. Are you serious?
Sikiliza Abdul. Yule ni mume wangu na tabaki kuwa mume wangu. Wewe utabaki kuwa shemeji tu. Na pia vile tulivyofanya Tuma, sahau kama mimi tushakutana kimapenzi. Hiyo kitu sahau.
Halima, are you serious?
Yes, I'm serious.
Unataka kuniambia ulishapanga kuniumiza mimi? Hivi unajua najisikia vibaya kiasi gani kwenye moyo wangu?
Abdul, haiwezekani tena mimi. Unajua kama mimi ni mke wa mtu.
Kama uliyajua hayo, kwa nini ulifanya kila kitu mpaka nikawa na wewe? Hivi unatambua unavyozungumza?
Sasa kwa nini unipende? Kwa nini unipende? Unajua mimi ni shemeji yako. Kwa nini unipende? Mimi na tumeshamalizana. Mimi niko na mume wangu, sisi tuko sawa.
Kama nia yako ilikuwa ni kuniumiza mimi Halima, basi sitokubali kuumia peke yangu.
Halima, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Baby.
Usingizi umekubanda.
Usingizi.
Naomba endelee na mimi.
Nini baby?
Nini hujui?
Ndio nimechoka, nisikia vibaya. Baby nimechoka leo, yaani nimechoka.
Haina shida, pumzika. Ila asubuhi basi utaniamsha, maana kuna mahali nitakuwa niende. Saidia kuniamsha asubuhi mapema sana.
Baby. Kiukweli sijafanya haki kwa Abdul. Lazima nifanye kitu.
Shem, vipi? Halima, hebu
Baby, nilikuumiza vibaya. Hello baby, hata sikuwaga na haya. Moyo ulijitolea mapenzi da, sikujua yangetokea. Na inua mboni tena sioni why, uonekani ndio ushapotea. Ulinipenda kwa moyo nikakupa maumivu, ukaona uondoke. Visa vipigo dharau, utwako sikujali, kutwa makelele. Leo nimejua thamani yako, oh, leo nalililia pendo lako, oh, leo nimejua thamani yako, oh, leo nalililia pendo lako, oh, sijapona bado, labda nikikuona nitatulia, na vidonda bado, labda nikikuona nitapona, sijapona bado, labda nikikuona nitatulia, na vidonda.
Ina maana show yake na Abdul jana ilikuwa kali sana kiasi kwamba hadi sasa anashindwa kuamka. Abdul, naomba nifuate.
Hey baby, nilikuumiza vibaya. Hello baby, hata sikuwaga na haya. Moyo ulijitolea mapenzi da, sikujua yangetokea. Na inua mboni tena sioni why, uonekani ndio ushapotea. Ulinipenda kwa moyo nikakupa maumivu, ukaona uondoke. Visa vipigo dharau, utwako sikujali, kutwa makelele. Leo nimejua thamani yako, oh, leo nalililia pendo lako, oh, leo nimejua thamani yako, oh, leo nalililia pendo lako, oh, sijapona bado, labda nikikuona nitatulia, na vidonda bado, labda nikikuona nitapona, sijapona bado, labda nikikuona nitatulia, na vidonda bado, labda nikikuona nitapona.
Napiga goti mbele yako, disi kwa shoga zako. Nilojali nikamwaga sana mishiko kwa Mwajuma, nililala bila woga we kujua. Sasa nina sala ndo najua nilikosea. Maisha yanayumba kukukosa nyota yangu. Nataka kuuza nyumba ndio nusuru maisha yangu. Rudi mwenye nyumba mi siwezi peke yangu. Zaidi ya wote moja namba mesha choka life chungu. Nilwaramba kama anacheza kadi nikajiona ndio natamba, kumbe inafanya badi.